Kwa majina naitwa Dr. Kellen Rose Rwakatare. Siku ya leo nimepata PhD ya heshima. Hii ni degree ambayo unapewa sio kwa sababu umeingia darasani, bali kwa sababu watu wameona kazi zako ambazo umezifanya na wamekutunuku degree hii kwa ajili ya heshima na kurecognize kazi zako ulizozifanya ndani ya community. Mimi nimepata degree ya community service. Nimefanya kazi nyingi za community, yani kijamii, community ni jamii. Kwa hiyo wameona ni vema wanipatie hiyo heshima kupitia kazi zangu za kijamii. Na pia nimepata degree ya leadership. Hiyo ni degree ya uongozi. Mimi kama kiongozi na nyadhifa mbalimbali katika nchi hii, na kwa hiyo umeona ni vyema na mimi nipate hiyo heshima ya uongozi. Mimi ni mwenyekiti wa wazazi wa mkoa Morogoro kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, na pia ni mlezi wa kanisa la Mlima wa Moto. Na pia ni mkurugenzi wa shule za St. Mary's, mkurugenzi wa shule za East Africa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba wameliona hilo na wakaona na mimi pia waweze kunitunuku. Mimi pamoja na taasisi zangu tumeshatoa misaada mbalimbali. Tumetoa misaada kwa kina mama hapa kanisani, tumetoa misaada kwa wajane, kwa watoto yatima na pia kwa watu wale ambao hawana uwezo, na pia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Hivi karibuni nimetoka kutoa msaada kwa wahanga wa mafuriko kule wilayani Kilombero, ambapo nimelisha zaidi ya familia 1000 ambayo kwa kweli ziko kwenye mahitaji na mpaka sasa hivi bado wanahitaji. Kwa hiyo nimuombe Mungu na pia niwaombe nyinyi, Mungu akiwawezesha muweze kuwachangia ili waweze kuendelea na maisha. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye pia anatoa misaada mingi kwa Watanzania. Na sisi tunafuata nyayo zake, tunafuata mfano wake na tunamuunga mkono kwa jitihada zake zote anazozifanya ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa amani na kwa upendo. Tunamshukuru sana kwa hilo.
Usirudi nyuma, usikate tamaa. Usikate tamaa ndugu, ae, ae. Hakuna jaribu linadumu, linapita. Usikate tamaa ndugu, ae, ae. Hakuna jaribu linadumu, linapita. Iwe ni katika ugonjwa, iwe ni katika masomo yako, hata katika familia, hata kazini kwako ndugu yangu.
Upatapo changamoto, bado Mungu ni Baba. Upatapo matatizo, bado Mungu ni jibu. Upatapo changamoto, bado Mungu ni Baba. Upatapo matatizo, bado Mungu ni jibu.
Kwa